Malumbano yanazidi kuchacha kuhusu mkutano wa Saba Saba unaopangwa na muungano wa CORD. Katika kaunti ya Kwale, naibu rais William Ruto alisisitiza kwamba ipo haja ya kuwa na siasa safi.
Vile tunawaheshimu wenzetu kwamba wako na uhuru wa kufanya mkutano kwa sababu katiba tunayotetea wako na haki ya kuendesha mikutano, haki ya kukutana, haki ya kusema ambayo sisi tutatetea. Pia wajue ya kwamba wananchi wa Kenya wako na haki ya kutumikiwa na serikali na viongozi waliochagua kikatiba na kihalali.
Hata hivyo, Ruto alikashifu vikali mrengo wa upinzani kwa kuikosoa serikali visivyo.
Tukiwaambia jameni, tujenge barabara, wao wanasema hapana, sisi twende tufanye maandamano. Tukiwaambia jameni, twende tufanye harambee kama hii tujenge shule, wanasema hapana, tutafute mahali iko mazishi. Tukiwaambia jameni, tunataka tupeleke Kenya mbele, wanatuambia hapana, turudishe nyuma kwa Saba Saba. Sasa
Ruto aliipata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo la Kwale ambao hawakukubaliana na wenzao katika muungano wa CORD kuhusu kufanyika kwa mkutano wa Saba Saba.
Baada ya Saba Saba, then what next? Lakini mpaka leo sijapata jibu. Wananchi, nchi haikuundwa siku moja, na interest ya mtu mmoja isitufanye sote tukachanganyikiwa.
Tatu Saba Saba yetu ya Kwale, mimi na Mheshimiwa Mwashetani tuko lungalunga, tukawafariji wale ambao wamepata yale maafa yaliyoko. Wasitudanganye tukaizamisha nchi yetu.
Yeye huko hawezi kukanyaga kwa sababu Jatelo wa hapa Kinango ni mimi, Jatelo wa kule Rift Valley ni wewe, Jatelo wa Central ni Uhuru. Sasa yeye kama ni kazi kufanya kule Nyanza, kazi inamsubiri.
Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya, ambaye pia alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM, alisema taratibu za mazungumzo na serikali zipo kwenye katiba ya Kenya.
Ikiwa sasa kiongozi wa serikali ya kaunti ya Kwale inakuwa kujidhalilisha kwamba kuna taasisi hiyo ya summit, alafu sasa mimi niandamane, nafikiri itakuwa nimekiuka kabisa mikataba ya katiba yetu.
Wabebe sikio peke yake wakasikize. Alafu Monday asubuhi, Tuesday asubuhi ikifika, sio maneno itakuwa imeisha. Turudi kazi zetu. Kwa hivyo wewe usitoke kwa shamba lako, usitoke kwa duka lako, kaa pale pale tu, ungoje hii maneno ipite.
Tofauti zinazoibuka kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CORD hususan kutoka eneo la Pwani sasa zinaashiria kuwa wito wa kufanyika kwa mkutano wa Saba Saba utazidi kuzua hisia kali huku siku ya Jumatatu ikikaribia. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Wikendi.